Kanambea, nimekuita hapa nina shida. Na shida yangu ni kuhusu juu ya uhusiano wetu. Ndiyo, nataka nikueleze kwamba mimi hapa katika toka nilipoanza kuwa na mahusiano na wewe, nimeanza kuhisi dalili ambazo sio nzuri, dalili za kitofauti kabisa. Yaani nahisi kizunguzungu, kichefuchefu, hata hamu ya kula sina. Na nikaamua nichukue uamuzi wa kwenda kwa daktari kupima. Na vipimo vilivyotoka huko ni kwamba mimi ni mjamzito.
Ati unasema?
Kwamba hujasikia au?
Oe, kuwa serious. Umesema?
Ndiyo hivyo hivyo.
Yaani wewe leo hii mimi nimekupa wewe ujauzito. Leo hii.
Lililonileta hapa ni kuja kukuomba, maana mimi nina hofu Kanambea. Mamangu ni mkali. Nilikuwa naomba nije angalau niishi hapa, tuwe tunaishi wote hapa, maana mimi mamangu ataniua. Ninavyomjua ni mkali.
Kwa nani?
Kwako.
Wewe mwenyewe unaelewa fika mimi hapa nakaa mimi na kaka yangu wawili tu. Alafu naona nataka uje, yani wewe takataka tena takataka ya tatu. Ile ni takataka ya kwanza kakaangu, wewe takataka ya pili na wewe tena unataka uje hapa. Hivi utakula nini? Mimi nitakulisha nini? Na mamako mimi atanichukuliaje? Alafu isitoshe wewe ni mwanafunzi. Uone kama unaniweka matatizoni?
Wewe kweza, kati tunafanya wote uliniambia jinsi ulisema unanipenda.
Eh.
Eh.
Oya. Acha ushamba. Sawa. Sawa, naomba uondoke.
Yaani Kanambea, yani maneno yako yote yale kwamba unanipenda, uko tayari kunioa. Leo hii yako wapi?
Ngute sokapo.
Kanambea mimi siondoki.
Ndakukanyaga na mateke.
Nitaenda wapi na mtoto wako huyu mimi?
Kwa kunondo siare kuku. Mbora.
Hapa hapa.
Hapa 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 hapa. Mshenzi nini? Wewe naomba uondoke. Naomba uondoke, naomba uondoke. Ondoka, toka. Unaniletea mbili wewe. Nasema toka.
Mimi siondoki.
Nasema ngute sokapo pilike.
Mimi siondoki.
Ungindwalira madrama gangi une ngute uondoke, uondoke, unabaki wapi?
Mimi siondoki. Mimi siondoki. Hapa hapa.
Hapa hapa kwenu hapa. Mshenzi ni toka, toka, tembea wewe, toka. Toka, mshenzi ni toka. Usiniletee mbili. Yenyewe kibaya kione, toka. Tena usije ukarudi humu. Yaani humu une ndile ungibuja. Kama unielewi, ungibuja kabisa. Ole wako. Yaani huu mlango kiukanyaga, yaani kama hujanielewa ndilo ungibuja muno. Usinitumbulie macho kijuso, tembea mbele wewe. Linga ubujile, tiguumanye. Shenzi we mtoto wewe. Mbovu wa tabia wewe. Urudi utaona. Mbele.
Mama, chakula tayari kimeiva. Nikuandalie sasa hivi au unakula baadaye mama?
Ningekuwa na njaa ningekwambia sina shida ya chakula.
Mama, umelala muda mrefu kwenye kochi na nikahisi kuwa una njaa, na ndio maana nimetoka hapo nimekuja kukuuliza mama yangu.
Wewe mtoto umetumwa, sina shida ya chakula. Usinipandishe mashetani ya kikwetu. Sawa?
Mashetani tena mama?
Singusaka nywele pale. Ndekaje?
Na kiruga pia.
Mlipenda mume wako.
Mama, mbona sikuelewi?
Sasa wajukuu msi. Nikiangalia wajukuu hakuna. Simbisaka kitakachotoka juu mimi nikibaka. Ikitoka ubavuni nibania, ikitoka chini basi kanyanga.
Naomba samahani kama nimekosea mama yangu.
Sina shida ya samaha yako. Kaa na mpumbavu wako, toka! Sura yake kwanza kuna kisha. Watu kusiwaoni, nalala na makochi naangalia simu yetu ndio wajukuu hata sielewi.
Na biashara inalala mangu. Umechangamka vipi? Tayari mambo fresh. Sawa mimi wangu. Shamaliza kila kitu. Nishamaliza sasa hivi. Waamini. Shamaliza mimi.
Niambie mwanangu.
Mimi kufanya biashara. Hapo kwenye.
Ndio walishaniona natia cheusi. Halo. Asante wewe.
Kumbe wateja kaenda nao vizuri. Ah. Kila kuongopea mama ashamaliza. Mzigo wako wapi?
Ah? Mwaka huu.
Kama leo kinoza njua mwenyewe. Mimi hata sijali. Hela hizi hapa mama, biashara hizi. Hizi hapa. Kwa nzuri.
Ah? Sikwambia mwanangu. Nilikwambia mwanangu, hiyo ndo kazi, kazi ndo ilivyokuwa. Mimi siku zile ulinikela. Kila oh, ananuna, unakasirikia nini hapa mjini? Hivyo ndo nataka. Hivyo ndo nataka mwanangu. Hivyo mwanangu. Wapi? Nani atasema? Yaani leo nampigia babako atuletee kuku. Itakuwaje?
Leo matokeo baya.
Yaani watu tumezaliwa.
Wanasemaga mapenzi viatu, vikikubana vimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwishowe mkaja gombana. Wanasema mapenzi viatu, vikikubana vimekubana. Chunga sana usifosi mapenzi, mwishowe mkaja gombana. Ile simu, ile simu, ile simu, ile simu niliyokupigia, ile simu, ile simu, ile simu, ile simu niliyokupigia. Moyo ukipenda umependa.
Esa! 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 Mwanangu, una nini mwanangu? Sona nini mwanangu? Una nini mwanangu? Une bagwetu. Fiofiki. Nyalipanja, nyalipanja. Sumuka mwanangu. Sumuka. Mwanangu.
Ah, kumbe vitu vinakuwa vizuri, watoto wanang'ang'ania vizuri sana. Nitakuwa naangalia sasa. Oh, salama kwenu.
Habari za hapa? Shikamoo.
Marahaba.
Naona umetulia.
Ninaangalia. Ah, Frenki, ndio mwanangu.
Mama. Ah. Mama umepitika.
Frenki, mimi na shida na wewe. Kuna kitu nataka nikwambie mwanangu.
Ndio.
Mimi sina amani katika nyumba hii.
Ndio.
Frenki, nataka wajukuu. Angalia umri wako huo. Wale wenzangu tuliozaa na wenyewe kwa pamoja na mimi wana watoto wajukuu watatu watatu. Hivi wewe nitaona lini mjukuu mimi? Najisikia vibaya.
Kivipi tena mama?
Mimi Frenki nataka wajukuu. Sikiliza nikwambie. Unaona mimi kama nakuchekea, si ndio? Ilo gumegume lako hilo, hii shiba hii, utafikiri lango la treni. Mwanangu, nilikuzaa mzuri, ukitembea kila mtu anakutamani. Leo unaenda kuzoa hii zoa zoa. Kweli? Frenki. Hey.
Mama,
Huyo mwanamke akakupa nini kwani? Kwa hiyo mwanamke aliyesimamisha mishipa kwenye shingo utafikiri treni inapita. Eh? Tena siondoki hapa. Nimefika mpaka nipate mjukuu. Aidha huyu mwanamke aondoke.
mimi naomba nikukate shauri yako. Hayo maneno unaongea inabidi muombe Mungu wako msamaha. Kwa sababu Mungu ndiye anapanga kila kitu.
Wewe mwanamke mwingine kila siku kuangalia makochi tu ninakaa na wajukuu makochi mimi. Nasema siondoki hapa mpaka nipate mjukuu. Aidha aondoke hiyo gumegume lako. Kwa kuambia unataka wajukuu nimekuwa kosa mimi? Eh?
Mama, mimi nimekuchoka mimi mama. Nishaanza.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa siondoki mpaka mwanamke huyo aondoke. Sawa? Siko tayari kuondoka.
Mama, nishakuchoka. Kila unapokuja ile mambo yako ndo hayo kila siku na mimi nakwambia siwezi kumwacha.
Ataondoka. Utamwacha. Utamwacha kama mimi nikuzaa mimi, wewe ni nani mimi ndio? Unanijibu mimi? Lazima atoke nyumbani, hakai. Na siondoki mpaka aondoke mimi.
Karibu shoga yangu.
Asante sana.
Za huko nyumbani.
Za huko nzuri.
Vipi za mzigo za kazi? Kijiweni kunasemaje?
Biashara ngumu shoga yangu. Nafadhali wewe. Nataka nikwambie hivi. Biashara anauza sana Sabrina, lakini ana kauli sio nzuri kwa wateja.
Sasa tunafanya fanyaje? Mimi shida yangu ni mfukuze. Kweli anafanya biashara mzuri sana na analeta marejesho mazuri, lakini sasa mrejesho wake anauleta na malalamiko anayekuja hapa mpaka mimi naogopa. Unajua naogopa kweli. Juzi kaniletea kitenge, kaleta hiki panzia ile kalini, lakini bado nzuri mama yangu kinaleta matatizo. Wewe acha.
Shoga yangu, mimi ushauri wa kukushauri wewe na huyo Sabrina. Yaani yule Sabrina mimi siwezi kumwambia kitu chochote. Siwezi. Ataweza kanitukana bure. Kauli yake mbaya.
Kwa bibi vipi unaniacha mwenzio niteketee hivi hivi? Niumie hivi hivi?
Utajua mwenyewe. Sikiliza nikwambie. Hilo swala kwa kukupa mimi ushauri, utajua wewe mwenyewe jinsi ya kufanya. Mimi siwezi kukupa hiyo.
Maana kila mtu, oh, Bimpana umetuletea matatizo, Bimpana umetuletea matatizo, si wanawake si wanaume. Mwanamume anakuambia mimi nilimchukua lakini amekunywa pombe zangu, mimi sijampata. Hivyo hayo maneno kweli ya kuzungumza? Yaani mpaka roho inaniuma. Nipe ushauri ndugu yangu, mimi nataka nimfukuze.
Ndio maana nasema hivi, hilo kaa nayo mwenyewe vizuri, uongee naye vizuri, utaamua wewe mwenyewe. Mimi siwezi, mimi yule binti.
Niachie mimi, mimi ndo Bimpana.
Asante.
Ulinikabidhi nikampokea, lakini akienda tofauti.
Utakavyoamua mwenyewe.
Lakini sasa ukiangalia sana, naenda narudi, mauzo mazuri, shoga yangu analeta hela. Ai, ana sura ya pesa.
Sasa mimi hilo sijui ndugu yangu.
Tunafanyaje
Uamuzi unao mwenyewe unaokaa nao.
kwa pesa? Sura anayo.
Ana sura ya pesa. Unajua ninachofia nini shoga yangu nikwambie? Shoga yangu yule ashawashika wateja wote wako mkononi mwake. Sasa tunaposema haya ondoka, hajaanzisha sehemu yake.
Ataanzisha.
Akianzisha sehemu yake si kuna wateja.
Tumekwama.
Na mashavu yashashuka.
Ndo hapo sasa.
Nani atatuangalia?
Nani?
Kama vile tushamchukua na ashajua na wateja ashawashika. Tulifikiria hilo.
Unaona? Yaani tuwe tunaangalia mbele, tunarudi nyuma. Hilo
ndio.
Esther, una shida gani mwanangu? Hebu niambie. Niambie mwanangu, nini kinakusibu?
Hamna kitu.
Hamna kitu? Unalia tu bila sababu wewe? Usiponiambia mimi Esther, nani utakayemwambia? Matatizo yako wewe ni ya kuniambia mimi nikakusaidia Esther. Niambie mwanangu, na shida gani?
Nimekosea mama.
Mimi ndo ninayekukosea wewe Esther. Hamna chochote ulichonikosea mwanangu.
Nimekutia aibu mama.
Kwa hali niliyokukuta nayo mpaka umedondoka mwanangu, umepoteza fahamu. Esther, haupo sawa mwanangu.
Ma, niko sawa.
Hiyo hali inanitatiza Esther. Niambie mwanangu, una shida gani?
Ma, naomba niahidi nikwambie hautokasirika mama.
Hapana mwanangu, niambie, sitakuwa mkali mtoto wangu.
Mama, utanifokea?
Hapana mwanangu.
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?